Mkononi. Hao vijana ninawatuma kwako, wapatie chochote kitakachokujia mikononi, wapatie chochote ambacho kina uwezo, wapatie chochote ambacho kina nguvu, wapatie chochote ambacho kitarudisha amani na kitaendeleza amani katika maisha yako. Wapatie chochote ambacho baraka za Bwana zitaambatana pamoja nawe. Wapatie chochote, wapatie chochote. Mbili, uwape watumwa wako, lakini pia na mwanao Daudi. Daudi anajishusha kabisa kwa Nabali, anasema wapatie chochote kilicho mkononi, lakini pia wapatie watumwa wako, lakini pia mpatie na Daudi mwanao, mpatie. Hapa tunapata siri ya pekee sana. Kumbe amani ya Bwana katika maisha yako, kumbe amani ya Bwana katika maisha yangu, kumbe amani katika ndoa yako, kumbe amani katika chochote ulicho nacho, kumbe baraka katika chochote ulicho nacho, kumbe baraka katika maisha yako binafsi, yaweza kuwa ni ya kiafya, yaweza kuwa ni ya kiuchumi. Kumbe amani na baraka hizo zitaendelea kudumu katika maisha yako endapo tu utakuwa mtu wa kutoa. Endapo utakuwa ni mtu wa kutoa, endapo utakuwa mwaminifu kumrudishia Bwana wako zaka na sadaka, ukawa mwaminifu kwa kila pato lako, amani haitapotea katika maisha yako. Amani ya kweli haitapotea katika ndoa yako. Amani ya kweli haitapotea katika kila ulicho nacho. Baraka za Bwana zitaendelea kukuzingira kwa sababu umekubali kutoa. Kwa sababu umekubali kutoa. Sasa hilo ni kundi la kwanza la Nabali. Kundi la kwanza la Nabali. Hebu tuingie kundi la pili. Kundi la kwanza la Daudi. Tuingie kundi la pili la Nabali na mkewe. Vijana wakaondoka, wakafika mpaka kwa Nabali. Kwa uaminifu vijana wakaeleza habari kama jinsi walivyotumwa, wakapeleka ujumbe kama walivyotumwa na bwana wao. Nabali, maneno anayoyatoa ni haya katika mstari wa 11, katika mstari wa 9, sorry. Mstari wa 10, tuanze mstari wa 10. Naye Nabali akawajibu wale watumishi wa Daudi akasema, huyu Daudi ni nani? Na mwana wa Yese ni nani? Unajua, wakati fulani Mungu akikupatia mafanikio, ndio wakati ambapo unapaswa kuwa makini katika maisha yako. Yawe ni maisha ya kijamii, yawe ni maisha ya kiroho, yawe ni maisha ya kiuchumi, unatakiwa kuwa makini sana wakati ambapo Bwana ameshusha na kumwaga baraka zake katika maisha yako. Nabali akiwa ni mtu mkubwa sawa sawa na Biblia ilivyomwambia, iliyomtaja. Nabali akiwa ni mtu mwenye mafanikio sawa sawa na Biblia ilivyomtaja. Mungu anaona ni fursa sasa ya Nabali kutumika. Mungu anaiona ni fursa ya Nabali kwenda kutekeleza utume, mission niliyo nayo. Ni wakati huu Nabali anaendewa, anapewa habari njema. Majibu ya Nabali ni haya: Daudi ni nani? Hata nishiriki kutoa nilicho nacho nimpe yeye. Hata nishiriki kutoa nilicho nacho niwape watumwa wake. Ni nani huyu? Huyu mwana wa Yese ni nani? Napata picha ya kufananisha jibu la Nabali na Farao. Farao anaambiwa wapatie watoto, wapatie wana wa Israeli, wapatie Waibrania. Looks Waende jangwani na siku ya tatu wakamtolee Bwana sadaka. Lakini mfalme Farao anasema, Mungu ni nani? Huyu Mungu ni nani? Mbona simtambui huyu Mungu? Nabali naye anatoa swali la namna hiyo. Anatoa swali namna hiyo. Unajua kuna wakati inaweza ikawa kwako, inaweza ikawa kwangu. Bwana anapohitaji utoe kitu fulani, yawezekana ukajiuliza huyo Bwana ni nani katika maisha yako. Ukajiuliza ni wakati gani alikuja kukusaidia jambo hilo. Ukajiuliza ni wakati gani alikuja kuonekana kwako. Ukajiuliza maswali mengi na ukaona hauwezekani kabisa, maana hicho ni cha kwako. Nabali anauliza, Daudi ni nani? Lakini mwana wa Yese ni nani? Anatoa maelezo. Anatoa maelezo, anasema siku hizi kuna watumwa wengi wanaotoroka kila mtu kwa bwana wake. Mstari wa 11. Basi mimi je, nitwae mkate wangu na maji yangu na machinjo yangu niliyowachinjia hao watu wangu wakatao manyoya kondoo zangu na kuwapa watu ambao siwajui wametoka wapi? Daudi ni nani? Mwana wa Yese ni nani? Kwa lugha nyingine Nabali anasema katika mstari wa 11, wamejitokeza matapeli wengi. Siwezi kutoa kitu changu kilicho kwa ajili yangu na nikawapatia watu nisiowajua. Siwezi. Siwezi. Kesho tunaanza mahubiri Itewe. Bwana anasema toa kile ulicho nacho ili kikafanye kazi ya utume, kikakamilishe na watu waokolewe, wamuone Yesu, waandaliwe kwa ujio wa Yesu mara ya pili. Naona kuna watu wanasema Itewe ni nani? Na hiyo effort ni ya nani? Naona kuna watu wanasema kanda ni nini? Na hiyo kanda ni ya nini? Na hiyo kanda imefanya nini? Nitoe pesa yangu, nitoe mali yangu, nitoe vitu vyangu kwenda kuwapatia hao. Hao ni nani? Na naiona picha hiyo. Naiona picha hiyo. Najaribu kuivuta nikihusianisha na sauti ya Nabali. Bwana ni nani? Mstari wa 14 ambao ulikuwa ni fungu letu kuu, nasomeka hivi: lakini kijana mmoja alimpasha habari Abigaili mkewe Nabali. Kijana alipokuwa amesikia habari hizi, akakimbia mbio na kwenda kumwambia bwana wake. Anaendelea sema, tazama, Daudi alituma wajumbe. Daudi alituma wajumbe. Kanda imetuma wajumbe. Conference imetuma wajumbe. Kanisa limetuma wajumbe. Jamani, Bwana asifiwe. Anasema kutoka nyikani waje ili kumsalimu Bwana wetu. Naye Abigaili, noti Abigaili, naye Nabali mumeo, Biblia inasema amewatukana. Ni nani watu wa namna hii? Wanataka nini? Amewatukana. Amewatukana. Baada ya Abigaili, kichwa kinasema okoa nyumba yako. Okoa nyumba yako. Baada ya Abigaili kusikia maneno hayo, Biblia yangu inaniambia mstari wa 23, ndipo hapo Abigaili alipomuona Daudi alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifudifudi, Akainama mpaka nchi, akamwambia, akamwangukia miguuni pake, akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi Abigaili na uwe uovu. Hebu angalia mama huyu, hebu angalia mwanamke huyu, ameamua kuchukua ujinga, ameamua kuchukua upumbavu, ameamua kuchukua uovu wa mume wake, na umekuwa ni uovu wake. Abigaili amesikia habari hii, akaamua kuandaa vijana, akaamua kuandaa magari yake, akaamua kuchukua zawadi, akaamua kuziweka juu ya magari na kuamuru vijana, twendeni, twendeni vijana wangu. Wamepiga mbio na kwenda, wamepiga mbio na kwenda. Walipokuwa wameona kwa mbali, Abigaili akajua yule ni Daudi, maana Daudi alipopeleka ujumbe ya kwamba Nabali ametukana, akachukua majeshi yake tayari kwenda kuangamiza mji, kuangamiza familia ya Nabali. Lakini akiwa njiani anakuja, na Abigaili naye yuko njiani anakwenda kukabiliana na mfalme Daudi. Anapokwenda kule, alipomuona akajua lile ni jeshi la bwana wangu Daudi. Biblia yangu inaniambia katika mstari wa 27, Biblia inasema hivi: na sasa zawadi hii mjakazi wako aliyomletea bwana wangu na wapewa vijana wamfuatao bwana wangu, na kuomba ulisamehe kosa lake mjakazi wako, kwa kuwa Bwana atamfanyia bwana wangu nyumba iliyo imara, kwa sababu bwana wangu anavipiga vita vya Bwana, tena uovu hautaonekana ndani yake siku zako zote. Hebu sema amina. Mwanamke Abigaili anaokoa familia yake kwa kufanya maamuzi yaliyo ya busara, kwenda kupeleka yale mahitaji, hata kama sio yale yaliyokuwa yamehitajika, lakini kile ule moyo wa kutoa zawadi, ule moyo wa kuheshimu, ule moyo wa kushukuru ya kwamba asante mfalme kuja kutusalimu, tunashukuru. Ule moyo, Bwana alitenda jambo kwa familia ile. Mstari wa 32, naye Daudi akamwambia Abigaili, na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli. Sema amina. Kanisa sema amina. Ambaye amekuleta hivi leo na kunilaki. Huyo Bwana ahimidiwe. Huyo Bwana ahimidiwe. Na ibarikiwe busara yako Abigaili. Ubarikiwe wewe uliyenizuia hivi leo nisimwage damu wala kujilipiza kisasi kwa mkono wangu mwenyewe. Kwa kuwa ni kweli aishivyo Bwana Mungu wa Israeli, aliyezuia nisikudhuru, kwamba hungekufa haraka, hungekuja haraka kunilaki. Hakika huyu Nabali asingaliachiwa hata mtoto mume mmoja kutakapopambazuka asubuhi. 35. Basi Daudi akapokea mkononi mwake vitu vile alivyovileta, vitu vile alivyomletea, akamwambia, haya, kwea kwa amani nyumbani kwako. Sema amina. Tazama, nimeisikiliza sauti yako, nami nimeukubali uso wako. Habari ya Nabali ni habari ya kusikitisha. Yawezekana mimi nikawa Nabali leo. Yawezekana wewe ukawa Nabali leo. Yawezekana ukawa Nabali wa kutokuwa tayari kupeleka ujumbe au kuitikia wito wa nitakwenda kujihusisha. Yawezekana ukawa na maswali, lakini Bwana amekujua Nabali, unacho cha kutoa. Bwana amekujua Nabali kwamba kazi itakwenda. Bwana amekujua Nabali kwamba Itewe mavuno yatakuwepo.
Nabali ya kwamba kwa kile chochote utakachotoa wokovu utapatikana Itewe. Mchana wa leo kubali kuwa Abigaili, mtolee Bwana zawadi. Mchana wa leo mtolee Bwana sadaka itakayokwenda kufanya kazi pale Itewe. Na sio mchana wa leo tu, natoa wito wa wiki nzima, endelea kufikiri ni namna gani mahubiri yale yatakwenda. Endelea kufikiri ni namna gani wale wahudumu watakavyoishi, ni namna gani timu nzima kazi itafanyika. Endelea kufikiri ni namna gani utahusika. Kuwa Abigaili mchana wa leo, wiki hili na wiki lijalo, na katika maisha yako, ili baraka za Bwana, amani ya Bwana ikatawale katika nyumba yako. Wangapi mchana wa leo wanasema, Mungu, naomba unipe roho ya Abigaili? Nyosha mkono wako mahali ulipo. Simama pamoja nami mchana wa leo. Simama pamoja nami mchana wa leo. Wakati huo naomba mashemasi wachukue vile vyombo, maana tutakwenda kutoa sadaka. Ile zawadi aliyoitoa Abigaili tutakwenda kuitoa mchana wa leo. Na inawezekana huna kalani, nitaomba upitishe karatasi, andika ndani ya wiki hii, ulete hicho ambacho Bwana anakihitaji kwa ajili ya kazi yake. Naamini jina la Bwana litahimidiwa. Naamini jina la Bwana litatukuzwa. Naamini jina la Bwana litainuliwa juu, na sifa, heshima na utukufu vitakuwa kwa yeye, baraka na amani vitakuwa juu yako. Sasa niombe kwa wanaume na wanawake ambao wanatamani kuwa na roho ya Abigaili. Tuinamishe nyuso zetu tupate kuomba. Baba wa milele, asante kwa kisa hiki cha maisha ya ndoa ya Abigaili na mume wake Nabali. Wewe kama mfalme wetu, lipo jambo ambalo nataka tulifanye kutimiza utume, kutimiza mwitikio ya kwamba tutajihusisha kwa kazi yako. Tunaomba tusaidie katika maisha yetu, tuwe kama Abigaili. Na watoto wako hao waliosimama na watoto wako hao walioketi, wote wanatamani kuwa na roho ya Abigaili. Na mchana wa pekee tutakapokuwa tunatoa zawadi kwa ajili ya utume pale Itewe, tutakapokuwa tunatoa ahadi kwa ajili ya utume pale Itewe, baraka zako na amani zako ulizoahidi kwa Abigaili zikajae ndani ya kila mmoja wetu, ndani ya nyumba yetu, na zikazunguke chochote tulicho nacho, ikiwa ni kazi za ofisini, ikiwa ni kazi za kujiajiri, ikiwa ni kazi tunayoifanya, ikiwa ni katika hali zetu za kiroho. Bwana ukatuinue hadi katika kiti cha enzi juu mbinguni. Kwa jina la Yesu, amen. Bwana na atubariki.